Samia shikamoo. Mama Samia shikamoo. Umezima hoja zote za wapinzani wa mkoa wa Kigoma, sasa wanaweweseka, wamekuwa kututumia hela kwenye simu zetu kutushawishi tu.
Zaidi ya mabalozi 500 wa Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini wamefanya ziara ya kipekee kutembelea miradi ya maendeleo iliyotekelezwa katika mkoa wa Kigoma. Ziara hii ni sehemu ya juhudi za CCM katika kuonyesha mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Samia Suluhu Hassan. Mabalozi hao wakiwemo viongozi na wananchi kutoka kata mbalimbali walitembelea miradi mikubwa iliyotekelezwa katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, ikiwemo mradi wa hospitali, mradi wa soko la Mwanga, uwanja wa ndege na mradi wa meli. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Naomba nisome taarifa fupi ya mradi wa hospitali ya wilaya Kigoma Ujiji. Tumeweza kupokea kiasi cha shilingi bilioni 1.3 katika mradi huu mpaka sasa hivi. Kwa fedha hizi tumeweza kujenga majengo matano kama tunavyoyaona. Jengo la OPD kama mlivyoliona ambalo lilishakamilika na huduma zimeshaanza kutolewa. Tuna jengo la mionzi.
Unaitwa ni ukarabati na uboreshaji zaidi ya uwanja wa ndege wa Kigoma, mwajiri akiwa ni TANROADS. Lakini thamani ya mradi wetu ni bilioni 46. Mpaka sasa hivi mkandarasi tayari ameshalipwa asilimia 22. Mradi wetu ulianza tarehe 5 mwezi wa 9 2023 na tunategemea kumaliza mradi huu mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 10.
Naam, kwa majina yangu ni Injinia Kaluki David Njenga, ni msimamizi wa meli ya MT Sangara, na ni mradi ambao umegharimu serikali yetu bilioni 8.4 na umeshakamilika, na tunachokisubiria sasa hivi ni kuanza safari kwa ajili ya kubeba shehena ya mafuta, na tunaishukuru serikali ya CCM chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza kwa ajili ya meli ya kisasa ili kusaidia kupeleka shehena za mafuta.
Mwenezi wa CCM mkoa wa Kigoma ndugu Deogratias Nsokolo akifuatiwa na katibu wa CCM mkoa ndugu Paranjo walitumia muda huo kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa za utekelezaji wa miradi mkoani humo na wakiomba wananchi kumpigia kura katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu.
Hongera sana kwa ziara hii ya mabalozi zaidi ya 500 ambao tumetembea nao kwenye miradi. Huu ni mradi wa 4. Hongereni sana mabalozi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo imeelezwa, miradi hii minne ni sehemu ya miradi mingi sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea sisi wana Kigoma. Lakini miradi hii ina manufaa makubwa sana kwa wananchi wetu. Lakini ni kwa mara ya kwanza mabalozi nao wanatembelea miradi ambayo inatekelezwa.
Hii ni miradi michache mno mlioona leo, ni robo tu. Iko miradi ya maji, iko miradi ya hospitali kwa maana ya afya, iko miradi ya barabara. Zamani tulikuwa tunakuja Kigoma, barabara zilikuwa zipitiki, na wapinzani walipata hoja kwa sababu ya changamoto zilizokuwepo. Leo changamoto zile Mama Samia amezifuta, wamekosa hoja. Juzi naambiwa wanaanza kututumia fedha kwenye simu zetu ili tuendelee kutushawishika tuendelee kuwachagua, kwa sababu wamekuja wamekosa hoja za miradi. CCM oye! Mama Samia shikamoo. Mama Samia shikamoo. Umezima hoja zote za wapinzani wa mkoa wa Kigoma, sasa wanaweweseka, wamekuwa kututumia hela kwenye simu zetu kutushawishi tuwachague. Niwaombe ndugu zangu mabalozi na wananchi wa wilaya hii ya Kigoma mjini, uchaguzi wa 2025 mwezi wa 10 tunachukua tunaweka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.